Lakini huyu mtu anakaa kama mtu ambaye hajasoma kweli. So tunashukuru sana, asante sana kwa kunipokea hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mimi sasa ni mtu ya jirani yenu hapa, na tutashirikiana na tutafanya kazi pamoja, na pia msisahau kunialika. Msiwe tu mnazongojea, hata mimi nikikuja mnanialika kama iko maneno kando huko. Unasema iteni huyo mzee pia akuje afanye nani. Na nitatuma Recho pia akuje aungane naye. Ulisema ile kundi ya mama inaitwa nini? Hiyo atakuja huko. Si namna hiyo. So maaskofu wetu asante sana kwa kuongoza ibada hii ya muhimu sana. Asante nyinyi wote kwa kufika. KAMA kuna mtu amekosewa mahali fulani kwa jambo lolote, naomba msamaha, haikuwa na makosa yoyote. KAMA kuna mtu amekosa chakula, wacha nitachinja tena. Kwa sababu sitaki wajirani wangu waone ati mimi ni mtu mchoyo. Hapana. So hatujafundishwa hivyo. Tunataka tuishi hapa kama marafiki, tuchunge taifa letu la Kenya, tuchunge kila kijiji. Mambo ya matibabu tutaongea na gavana wetu hapa Kahiga na viongozi wa Nyeri. We are going to engage ili tuweze kujenga nchi yetu yenye iko na thabiti. Tuko na mambo ya maji, tuko na mambo mengi, lakini hiyo kazi tutaongea na viongozi tukimaliza ibada hii. Watu wa Nyeri, tena nichukue nafasi hii niseme asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Nafikiri tutamalizia kwa kuimba wimbo mbili, ama namna gani? Si tumalizie hapo kwa kuimba wimbo? Niko na wimbo ambaye